Kulia. Aha. Tatizo hili la ubavu wa kulia halina muda mrefu. Lilitokea usiku mmoja ulihisi ni kama kuna mtu amekushika. Ni sahihi ninachozungumza?
Ni kweli. Ndio.
Lakini hakuwa mtu, na wewe ulipoangalia ulifikiri ni mwenzio amekushika.
Ndio.
Ukashtuka. Na baada ya hapo ubavu ukaanza kuwa kama kuna visindano vinachoma. Ni sahihi ninachozungumza?
Ndio. Ni kweli.
Ehe, hicho hakikuwa kitu kingine. Ilikuwa ni nguvu ya giza ya udhaifu katika mwili wako. Ndio maana tangia siku ile ulipokutana na hilo tatizo, huu ubavu wa kulia unakuuma na mguu wako wa kulia ni mzito unapokaa mahali unapotaka kuinuka. Ni sahihi ninachozungumza?
Ni kweli.
Ni kweli kabisa.
Ndio.
Basi kuthibitisha hili kwamba Mungu amekuona na anataka kufungua, anaondoa yeye kilichomo ndani yako dakika hii kwa muda mfupi tu kinaondolewa hicho. Hiyo ni nguvu ya pepo, inaondoka yenyewe, inaondoka yenyewe, inaondoka yenyewe. Angalia, Mungu anatenda muujiza kwa ajili yako. Asante asante. Grace akili yake imefungwa. Umenisikia? Akili yake imefungwa.
Amen.
Yuko wapi?
Hapana.
Eh?
Hapana, yuko nyumbani.
Kwa nini unamwacha mtoto nyumbani? Jina la Yesu Kristo. Kwa nini unamwacha mtoto nyumbani? Kuanzia leo mtoto anatakiwa kuja kanisani, usimwache nyumbani. Umenisikia?
Amina.
Hao watoto usiwaache nyumbani. Unatengeneza hatari.
Amina.
Unatengeneza hatari ambayo kesho utashindwa kuitatua.
Amina.
Kwa jina la Yesu narudisha ufahamu wake. Narudisha ufahamu wake.
Napokea.
Kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki. Inua mkono wako juu, sema asante Bwana Yesu kwa kunihudumia.